Karibu mpenzi mtazamaji, leo siku ya Ijumaa Kuu tutafakari kwa pamoja neno la Mwenyezi Mungu. Siku ya Ijumaa Kuu tunaadhimisha mateso na kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo msalabani. Mateso ya Kristo tunaweza kuyafahamu vizuri tu tukiyatazama pamoja na ufufuko wake. Tunapoadhimisha ibada siku ya leo Ijumaa Kuu, tunatafakari jinsi Kristo alivyojitoa sadaka ya mwili na damu yake msalabani ili kutukomboa sisi kutoka katika utumwa wa dhambi. Dhambi zetu ndizo zilimsulubisha Kristo msalabani. Hivyo siku ya leo tunaalikwa kufanya toba na kujitoa sadaka kwa kanisa na kwa wenzetu. Katika somo la kwanza kutoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 52 aya ya 13 hadi sura ya 53 aya ya 12. Napenda tutafakari maneno haya. Alionewa, lakini alinyenyekea, wala hakufunua kinywa chake, kama mwanakondoo apelekwaye machinjioni, na kama vile kondoo anyamazavyo mbele yao wakatao manyoya yake. Naam, hakufunua kinywa chake. Maneno haya tunayapata kutoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ile ya 53 aya ya 7. Hapa Nabii Isaya anamfananisha Kristo na mwanakondoo aliyetolewa sadaka kwa ajili ya upatanisho wa dhambi. Haikuwa lugha ngeni kwa Wayahudi kwa sababu mwanakondoo alitumika kwa ajili ya kutolea sadaka kwa Mwenyezi Mungu. Tukisoma kitabu cha Mwanzo sura ile ya 22 aya ya kwanza hadi ya 18, tunakutana na baba yetu wa imani Ibrahimu ambaye alijaribiwa na Mwenyezi Mungu amtolee sadaka mwana wake Isaka kwa Mwenyezi Mungu. Kabla Abrahamu hajamchinja mwanawe, malaika wa Mungu alimuonyesha mwanakondoo aliyenaswa kichakani ili amtolee sadaka kwa Mungu. Mwanakondoo huyu ni ishara ya Bwana wetu Yesu Kristo ambaye alijitoa sadaka kwa Mungu ili kutukomboa. Pia katika kitabu cha Kutoka sura ile ya 12 aya ya kwanza hadi ya 28, Mungu anamwagiza Musa kuambia wana wa Israeli kuchinja mwanakondoo na kutia damu zao katika miimo ya milango ili kujikinga wakati malaika wa Bwana atapokuwa anawaua wazaliwa wa kwanza wa nchi ya Misri. Baada ya pigo la kuwaua wazaliwa wa kwanza katika nchi ya Misri, ndipo Farao anawachia wana wa Israeli kutoka utumwani Misri. Hivyo damu ya mwanakondoo ndiyo iliyoleta ukombozi kwa Waisraeli kutoka utumwani Misri. Vile vile neno hili mwanakondoo tunalikuta tunaposoma Injili ya Yohane sura ile ya kwanza aya ya 29 katika Agano Jipya, pale Yohane Mbatizaji alipomtambulisha Kristo kwa wanafunzi wake, anasema, "Tazama mwanakondoo wa Mungu achukuaye dhambi ya ulimwengu." Hivyo kwa sadaka ya Kristo msalabani, yeye ni mwanakondoo anayetukomboa kutoka katika utumwa wa dhambi. Hivyo siku ya leo Ijumaa Kuu, tunapaswa kufanya toba ya dhambi zetu ambazo tumezitenda, kujitoa sadaka kwa Kristo kama alivyojitoa yeye kwetu sisi, vile vile kujitoa sadaka kwa utumishi katika kanisa na kwa wenzetu. Siku ya leo Ijumaa Kuu hatuadhimishi misa takatifu, ila tunaadhimisha ibada ya mateso na kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo. Baada ya liturujia ya neno, tunafanya ibada ya kuabudu msalaba mtakatifu. Tunapoabudu msalaba mtakatifu, tunamuona kwa imani Yesu Kristo aliyetundikwa msalabani kwa sababu ya dhambi zetu. Adhabu ya msalaba Ilitumika katika dola ya Kirumi ili kuadhibu wahalifu. Kristo anaupa msalaba maana mpya kwa kuutumia kama chombo cha wokovu wetu. Mtume Paulo vile vile anatufundisha akisema, kwa sababu neno la msalaba kwao waliopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Rejea waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ile ya kwanza aya ya 18. Askofu Fulton Sheen anasema kuwa watu wanamfuata Kristo lakini hawataki msalaba. Kuna watu wengine wana misalaba lakini hiyo misalaba siyo ya Kristo. Hivyo Wakristo tunapaswa kumfuata Kristo aliyetundikwa msalabani. Kumbe Kristo wa kweli ni aliyetundikwa msalabani. Hatuwezi kumtenganisha Kristo na msalaba. Ndio maana hatuadhimishi misa siku ya Ijumaa Kuu. Tunaabudu msalaba mtakatifu kwa sababu Kristo amesulubiwa juu yake. Baada ya kuabudu msalaba mtakatifu, tunamalizia ibada ya Ijumaa Kuu kwa kupokea komunyo takatifu ambayo ni mwili wa Kristo. Ekaristi tunayopokea ilihifadhiwa katika misa ya karamu ya mwisho siku ya jana ambayo ni Alhamisi Kuu. Hivyo wapendwa ndugu zangu, leo Ijumaa Kuu tunapoadhimisha mateso na kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo msalabani, tukumbuke kujitoa sadaka kwa Kristo, kwa kanisa na kwa wenzetu. Na kwa sababu dhambi zetu ndizo zilizomsulubisha Kristo msalabani, tufanye toba ili kusamehewa makosa yetu. Nawatakia Ijumaa Kuu iliyo njema na maandalizi mema ya Pasaka. Tukumbuke kuwa hakuna Pasaka bila Ijumaa Kuu. Hivyo tujiandae vyema kiroho ili siku ya Dominika ya Pasaka tufufuke pamoja na Kristo. Tafakari hii imeletwa nami Padre Bainet Peter Chiwanga, paroko msaidizi wa parokia ya Mwenye Heri Vincenza Maria Poloni Ntyuka, Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma.